Na mimi naomba kuuliza swali la nyongeza kwa sababu tatizo la fidia kwenye maeneo ya madini analolizungumzia Mheshimiwa Esther Matiko vile vile ni kubwa sana katika jimbo langu. Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu kuna eneo linaitwa Taru,
Ambalo linaitwa nini hilo jimbo?
jimbo la Singida Mashariki. Mheshimiwa, mwaka 2005 kampuni inayoitwa Shanta Mining ilipewa maeneo katika kata ya Mang'onyi kwa ajili ya kufanya utafiti wa madini, na mwaka 2006, mwaka mmoja baadaye, watu wengi waliondolewa katika maeneo yao ili kupisha kampuni hiyo kufanya utafiti wa dhahabu. Mwaka 2011 kampuni hiyo ilipewa leseni ya kujenga mgodi, leseni maalum ya madini. Haijajenga mgodi mpaka leo, lakini tangu mwaka 2006 wananchi wangu wamenyang'anywa mashamba yao, wameondolewa kwenye maeneo yao na hakuna hata mmoja ambaye amelipwa fidia. Miaka leo tunazungumza miaka 8 kuelekea miaka 9. Na Mheshimiwa Spika, sheria yetu ya fidia inasema wananchi walipwe fidia ya haki, timilifu na kwa wakati. Je, huu ndio utaratibu wa fidia wa serikali hii ya CCM? Nashukuru Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tundu Lissu kama ifuatavyo. Nafahamu ishu ya Shanta Mining kwa sababu juzi tu mkuu wa wilaya amenipigia simu akisema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ameelekeza wananchi wakavamie huo mgodi. Sasa sijui huo utaratibu ndio mzuri sana au utaratibu wa kufanya tathmini.
Tundu Lissu hata kidogo. Nyinyi sio Tundu Lissu, yeye kauliza swali lake ajibiwe. Haya, Mheshimiwa endelea.
Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kulipa fidia ni kama nilivyoelezea, unaongozwa na sheria kuu mbili, sheria ya ardhi na sheria ya madini. Na utaratibu ni kwamba ni lazima kwanza mnafanya tathmini, na tathmini muda ukishapita huwa tunafanya mnaritathmini ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata. Kwa hivyo wananchi watakapokuwa, kampuni ya Shanta Mine itakapokuwa na iko tayari, haitaanza kufanya uchimbaji bila kuwafidia wananchi. Wananchi wote ni wananchi wa kwetu na wanaongozwa na serikali hii na watalipwa fidia ya haki kama ulivyoelezea.